Mambo yote ningeomba kabla ya neno la Mungu, ningeomba niwaite wageni wetu dakika 5 5 watuambie kile ambacho Mungu amesema nao kwa habari ya wiki hii nzima ya kuanzia leo mpaka Jumapili. Dakika 5 5. Naomba nimwamshe mzee wangu, kijana mwenzangu, Mchungaji Hananja. Umeona wakati wa kucheza nilikuwa namwangalia kwa pembeni hapa anacheza vizuri. Yaani nikajua kweli hakuna kuzeeka kwa Yesu. Karibu, karibu mtumishi wa Bwana, dakika 5 angalau uambie watu wiki hii tutatarajia nini kutoka kwa Bwana. Karibu sana.
Haleluya. Haleluya. Kwa ratiba na kalenda ya Mungu na wema na fadhili zake na pendo la kimungu, nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ameruhusu niwepo leo. Anayejua safari yangu ya maisha kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tumekutana sio kwa ajili ya kuimba tu, tutamke neno la uzima kwa ajili ya familia zetu, safari ya maisha iendelee. Amen. Nikushukuru Bishop, nimshukuru Mheshimiwa Judge Mister, lakini pia niwashukuru wanenaji wenzangu. Nimekutana na Mwakasege, nikushukuru sana Mwakasege, lakini pia wanenaji mbalimbali na wachungaji mbalimbali. Nimshukuru Mungu kwa ajili yenu wachungaji na wazee wa kanisa ambao mmeruhusu na mmekubali mimi nisimame mbele yenu. Mimi ni nani? Wako wachungaji wengi, wako wanenaji wengi, wako wahubiri maarufu sana, mkakubali mimi kimo cha maandamano nisimame mbele yenu. Amen. Amen. Kimo cha kupima, wabishi wa kukua, tupo hapa mbele. Amen. Mama amelisha mpaka amechoka, akasema nenda ukakue upate mwenzio. Amen. Nimshukuru Mungu nipo na mke wangu tena Dr. Rose. Dr. Rose, ukiimba kama unaimba note, ukimwita mdomo wa chini lazima upinde. Dr. Rose. Yupo hapa, ndio dereva wangu, ndio mke wangu, ndio maisha yetu. Saizi mimi sina mke saizi, nina mwenzi. Amen. Sasa kuna uchumba, kuna mke na mwenzi. Ukivuka miaka 50 una mwenzi. Ukimtuma anachukua muda mrefu kuamka, nenda mwenyewe. Jifanye bosi ufe mapema. Amen. Mambo mengine fanya mwenyewe. Kwanza miaka 50 usisubiri ukorogewe chai. No, koroga mwenyewe. Wote mmechoka. Amen. Ukituma mwenzio anachukua muda mrefu kuamka, sharp, nenda mwenyewe. Fua mwenyewe nguo zako, washing machine ipo. Amen. Nyoosha, usisubiri kunyooshewa. Hapo huna mke, una mwenzi. Rafiki yako mwenzio. Kazi nyingine wote mnafanya sasa. Hata kitanda tandika. Kitanda kilichotandikwa na mwanamume, mwanamke akilala kama anaota mbingu mpya na nchi mpya. Wewe jaribu kutandika, afu andika na marker pen, my dear, my darling, my carpet. Wewe analala na koroma mikono yote, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Amen. Ngoja nimwite Dr. Rose. Dr. Rose, karibu kidogo. Usikie sauti ya mwanamke. Mwanamke asimame kama mgambo, anasema kwa pose. Usikie kinanda sauti ya mwanamke. Kila sauti ina mahali pake. Amen. Kuna sauti ya sebuleni, kuna sauti ya chumbani. Hebu sema kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen.
Haleluya. Hiyo ndiyo sauti ya mwanamke, kama kinanda, kama Mfaransa. Kumbe mtu wa Iringa, sauti kama Mfaransa. Amen. Haleluya. Nimeambatana pia na mwanangu Oti, yeye ndiyo meneja wangu. Naomba usimame pale ulipo Oti. Jina herufi mbili, Oti. Nikushukuru kwa muda mchache, nitazungumza hapa sawa sawa na neno kwenye Galatia sura ya 5 mstari wa 23, inasema tunda la kiasi. Amen. Kila jambo kwa kiasi. Matunda 9 Roho Mtakatifu kwenye Galatia 5:22 23, tunda la mwisho kiasi. Hata urefu kiasi, ukiwa mrefu sana ukitembea kama unaogelea. Hata ufupi kiasi, ukiwa mfupi sana ukivaa kaptula kama form 6. Amen. Hata ibada pia kiasi. Amen. Vikundi vingi vimekufa kukosa kiasi. Fungua kipindi tuanze kuimba, anaombea vita vya Ukraine, anaombea vimbunga. Fungua kipindi mpendwa. Amen. Haleluya. Niwashukuru sana wapendwa wangu. Wiki hii kongamano la urejesho ni vizuri sana, na haya ni maono makubwa. Kanisa ni vijana na watoto. Tukiwasahau hawa, ulimwengu wa ujana ni ulimwengu wa mpito.
Ulimwengu wa maswali katika jina la Yesu. Ndio maana walipokuwa wanaimba hapa, wanavyocheza vijana sio kama sisi wazee. Kwenye kwaya za vijana ukiingia huna haja ya kwenda gym. Yenyewe inatosha gym. Utakonda tu. Amen. Wanacheza kama gym. Ha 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 ha. Wewe mzee ukicheza hivyo utakwenda kunywa panado. Taji kanisa la vijana Bishop. Amen. Mungu akubariki sana Bishop wangu. Piga makofi kwa ajili ya Bishop. Nilikuja hapa mara ya pili hii, lakini mara ya tatu. Mara ya kwanza nilikuja na Dr. Augustine Lyatonga Mrema wakati mama Dr. Rwakatare alikuwa hajalala. Tulikuja hapa kwa ajili ya parole ya kutoa wafungwa magerezani. Alihusika sana Dr. aliyelala. Amen. Nilikuja na Augustine Lyatonga Mrema. Sasa hivi mimi ni mchungaji mwenye huduma maeneo mbalimbali na makanisa mbalimbali. Nimeacha mwenyewe huduma ya ajira bado miaka 5 kwa hiari. Na watu wakaniuliza kwa nini, nikasema kama sijashiba kwenye sahani siwezi kulamba vidole. Mwisho utailamba sahani upate aibu. Amen. Inatosha. Kwa hiyo sasa mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation. Imesajiliwa kisheria kwa ajili ya watoto wa mitaani, kwa ajili ya watumia dawa za kulevya, ngada na ndumu, kwa ajili ya mashoga. Amen. Lakini pia mlezi wa taasisi moja inaitwa Real Life Ministry. Mimi ni mlezi wa watoto wadogo wanaotelekezwa miaka 3 mpaka 5, iko kule Buza. Lakini pia muasisi wa taasisi moja inaitwa Ananasif Orphanage Center ya yatima wanaosoma bure form 1 mpaka form 4 na Jemedari Mwarugaja, ipo kule Mkuranga. Mimi mlezi wa Bethel Radio. Lakini pia juzi juzi nimekuwa mlezi wa chuo kimoja cha manesi na watu wanasoma ustawi wa jamii kule Madale, tunahitaji wanafunzi. Lakini pia mlezi wa taasisi moja iko Kiroro kule Iringa ya mabubu na viziwi, wanatengeneza sabuni, mimi mlezi wao. Mimi nayo sober house najenga, haijaisha, kule Ngeta Station Kibaha, kwa ajili ya vijana wa dawa za kulevya. Kwa Mungu yote yanawezekana katika jina la Yesu. Hakuna ambalo haliwezekani. Tusiwakatie tamaa wanadamu, madhabahu itatoa majibu. Amen. Mungu anaweza yote. Kama kwa sauti yake mwamba Meriba ulisikia ukatoa maji kwenye Kutoka sura 17. Kama kwa sauti yake maiti ya Lazaro ilisikia akatoka kaburini kwenye Yohana sura ya 11 mstari wa 41. Kama kwa sauti ya Mungu jua lilisimama wakati wa Yoshua kwenye Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 15, jua lilipiga saruti. Hakuna tatizo ambayo itaisikia sauti ya Mungu mpendwa. Yupo Mungu mwenye uwezo na mamlaka katika jina la Yesu. Akisema anatenda na kila kitu kinawezekana. Amen. Nimeishi na vijana wa dawa za kulevya miaka mingi. Nilikuwa mwalimu wao wa kwaya kule Morogoro, Manzese na Msamvu. Nilitengeneza kwaya yao, nikatengeneza kwaya yao vijana wa Morogoro, Bagamoyo, Mangesani na Beach. Nikatengeneza kwaya yao vijana wa Boma, Ilala na Kigogo, nikawapeleka Diamond Jubilee. Walishindana kwaya. Nikatengeneza ibada ya watumia ngada na ndumu, dawa za kulevya. Amen. Wahubiri wenyewe, wazee wa kanisa wenyewe, maisha yanaendelea na wengi wamepona bila methadone, bila sober house. Lipo neno la Mungu lenye nguvu katika jina la Yesu. Amen. Usikate tamaa. Amen. Tusiwakatie tamaa vijana. Na mkumbuke shetani aonee mtu asiyekuwa na akili. Ukiona kwenye familia yako kuna familia nyingine hazina roho ya kustawi. Wamebeba roho ya kutostawi. Wana akili lakini mambo hayaendi. Wanasaidia watu wengine kusonga mbele, wenyewe hawasogei. Zaburi ya 92 mstari wa 12, mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Ayubu sura ya 8 mstari wa 16 na wa 17, naye atakuwa mti mbichi katikati ya jua, machipukizi yake yataenea kwenye bustani yake na mizizi yake itasonga songa chuguu. Amen. Isaya sura 65 mstari wa 21, utajenga nyumba na kukaa, utapanda zabibu na kula matunda yake. Kuna watu wanajenga nyumba na baki magofu, wenyewe wameshakufa mapema. Hafi mtu katika jina la Yesu. Amen. Shetani aonee mtu asiyekuwa na akili. Lakini mwizi haibi kwenye nyumba isiyokuwa na kitu. Akikuta televisheni ya kitambi achukui, mwenyewe ana kitambi na televisheni ya kitambi achukui. Mwizi anataka flat screen. Ukiona mtu anateseka kwenye maisha, ana akili huyo. Huyo sio mzaliwa wa kwanza, huyo kiunganishi cha familia kama Yusufu. Amen. Wako watu kiunganishi cha familia wanapigwa kwenye maisha.
Ni lazima tusimame kuwakomboa. Amen. Tuwarejeshe kama Nabii Isaya anavyosema kwenye sura ya 42 mstari wa 22, watu hawa wameibwa. Amen. Isaya 22:22, na ufungua nyumba ya Daudi utakuwa begani mwako. Wewe utafunga, hakuna atakayefungua. Wewe utafungua, hakuna atakayefunga. Ni wakati wa kufungua katika jina la Yesu. Ni wakati wa urejesho katika jina la Yesu. Mungu arejeshe. Amen. Haleluya. Na hata mlipotoa sadaka, usichoke kutoa sadaka. Tupo kwa ajili ya Mungu tu. Kasome Rumi sura ya 15 mstari wa kwanza. Imetupasa sisi tulio na nguvu tuwadhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipaswi kujipendeza mwenyewe, maana Kristo naye kujipendeza mwenyewe. Ukiwa na uwezo wote ule uko kwa ajili ya wengine. Amen. Ndio maana hakuna sala bora duniani kama sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, inabeba na wengine. Kwa fedha yako na mali yako, wengine lazima wakutane na Yesu. Lazima wengine waokoke. Amen. Usiache kutoa sadaka, hasa ya fungu la kumi. Wote tungetoa fungu la kumi, kanisa lisingekuwa na njaa. Kasome Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22. Usiache kutoa zaka. Amen. Usiache. Na uharibifu hautokei kwamba watu wameacha. Tangu wakati wa baba zao hawakufundishwa hiyo. Ndio maana tunasema na vijana wafundishwe. Kule kwenye Malaki sura ya 3 mstari wa 10 anasema mmelaaniwa. No. Mstari wa 7 inasema vizuri kwenye Malaki sura ya 3. Tokea wakati wa baba zenu mliniacha mkageukia upande. Amen. Na ndio maana tunasema na vijana kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Leo niseme haya maneno machache. Na kwa nini tunazungumza na vijana? Vijana tungewagawa. Emau wanasemaje? CCM wanasemaje katika sera ya malezi ya vijana ya mwaka 1987? Tamko la Dayosisi ya Mashariki na Pwani mwaka 2002 na 3 inasemaje? Amen. Mwandishi mmoja Dr. Chabai katika kitabu chake Kijana Kanisani cha mwaka 1995 anasemaje? Tungezungumza hayo. Leo nimefanya starter. Amen. Kwenye send off kuna starter, viuji fulani. Kama hujazoea unatapika. Kwa hiyo starter tutakutana tena. Amen. Muda wangu umeisha na hakuna jambo jipya. Mimi nikihubiri mahali unaweza ukanizuia. Hapo inatosha. Amen. Hakuna jambo jipya duniani. Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 8. Lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu. Jicho halishibi kuona, sikio halikinai kusikia. Hakuna jambo jipya. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Hata mamisi walikuwepo kabla ya Yesu. Usishangae, muangalie Yesu, songa mbele. Amen. Mungu awabariki. Nimewasalimia wapendwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Karibu mpendwa.
Amen. Haleluya. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Huyo ni kijana mwenzetu Mchungaji Hananja. Bwana asifiwe sana.